Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Wiki ijayo kuanzia Jumatatu inshallah, tulikuwa tunasubiri mahujaji wamalize kuhiji pale Maka, warudi Tanzania na warejea katika miji yao mbalimbali. Simba tuanze kukata umeme kwa kushusha watu kweli kweli.
Kwa hiyo watu wanunue mishumaa na majenereta.
Itakuwa ni mkatiko wa muda mfupi, yani ni kushtua tu, hatulala mtu kiza, yani ni ya kushtua tu ile kwamba jamani, Simba Sports Club wanafanya jambo lao.
Itakuwa ni
Wa wa yani umewaka umezima, kitu imeshuka hilo. Yusuf Mkule, watu wanaweza wakadhani ni masihara haya tunazungumza, ama tunaleta porojo ama tunafurahisha vijiwe, lakini nikuhakikishie kupitia Sports ya Wasafi FM ya kwamba mashine ambazo Simba Sports Club tunazileta, wachezaji ambao tunawashusha hapo Simba Sports Club ni wachezaji wa klasi ya juu sana. Mimi ninakwambia sijawahi kuona ubora wa wachezaji kama hao ambao wanakuja Simba Sports Club. Ni hatari kubwa katika ligi ya Tanzania msimu ujao.
Basi tusubiri tuone maneno yako yatakuwa yana ukweli kiasi gani.
Yatakuwa na ukweli kwa 100%. Fikiria hapo.
Umeme utakatika?
Wa wa, yani ni kushtua tu, hatulala mtu giza, yani ni kushtua tu ile kwamba jamani, Simba Sports Club wanafanya jambo lao. Mitandao ya kijamii. Kwa hiyo siwezi kuwa na uthibitisho moja kwa moja kama ofa yetu imepigwa chini, lakini vile vile siwezi kuwa moja kwa moja kama ni kweli tulikuwa tuna mahitaji kule beki. Ni taarifa ambazo naziona, sababu wapo watu maalumu ambao wanahusika na masuala ya usajili. Ni kweli tunatafuta beki ya kati, lakini sina taarifa kama beki wa kati ambaye tunamfukuzia ni yule bwana. Kwa hiyo mimi nasubiri taarifa iliyokamilika kutoka kwa mamlaka zetu husika, watuambie bwana, huyu ndio yule beki, basi nenda kamtambulishe.
Lakini ni beki ambalo linaonekana kwamba limewakosha sana mabosi wako na wanataka kuhakikisha kwamba anatua Msimbazi kwa ajili ya kuongeza nguvu msimu unaokuja. Ahmed,
Ya, baada ya kuona taarifa zake zikihusishwa na Simba, binafsi nikapata hamu ya kumjua zaidi, nikamfuatilia. Ni kweli ni beki mwenye quality ya kuichezea Simba Sports Club, ni beki mwenye exposure ya hali ya juu sana kwa mpira wa miguu. Yaani ni aina ya beki ambaye Simba tunamhitaji. Ni beki ambaye ukiwa naye akasimama na Inonga, akasimama na Josh, nusu fainali ya ligi mabingwa Afrika unaiona. Ni beki mzuri, lazima tukiri hivyo na sasa kuthibitisha kama tunamhitaji ama si hatumhitaji, mimi kama Ahmed Ally bado taarifa zake hazijafika kwenye meza yangu.
Mzigo upo, lakini tajiri amemwaga mzigo, maana inaonekana kama mnaichungulia sana fedha, na ofa yenu ya kwanza hiyo ambayo mmepeleka imekuwa kiduchu kiasi cha kupigwa chini.
Ya, kwenye suala la fedha Simba hatuna mashaka hata kidogo. Simba tuna Mohamed Dewji Tajiri Mo, yaani fedha Simba si tatizo hata kidogo. Tuna fedha nyingi kama mchanga wa bahari, hatuna shida hata kidogo kwenye kusajili mtu kama ni kweli tunamhitaji. Na najua kitu kimoja Mkule, sio swala la fedha. Je, thamani ya huyo mchezaji inalingana na kiasi cha fedha ambacho unaweza kwenda Kariakoo ukaambiwa ununue suruali kwa 500,000, 500,000 unayo mfukoni, lakini je, thamani ya hiyo suruali ni 500,000? Kwa hiyo Simba Sports Club hatuna mashaka na fedha hata kidogo. Nikuhakikishie na niwahakikishie mashabiki wa Simba, timu inayomilikiwa na Mohamed Dewji haiwezi kuwa na shida na fedha hata kidogo. Kwa hiyo kama watatoa ofa yao yoyote yule, na tukaiona hiyo ofa ina thamani ya mchezaji husika, manoti yatamwagika hapo, tuchukue hiyo mashine.
Na ndio maana mmemwaga manoti kwa Essomba.
Kwa nani?
Essomba.
Nayo ni mashine hiyo Essomba.
Kutoka Rayon Sports ya Rwanda.
Usipende kuishi mbele ya muda Mkule, tusubiri muda barabara. Na sisi kama Simba hatusubiri mchezaji aliyeachwa. Simba tunazungumza na vilabu husika, tunanunua mchezaji, tunamleta unyamani. Hatusubiri, yani sisi sio kama unajua, panga akidondosha chakula chini alafu paka ndo anachukua. Kwa market tunauliza bwana, huyo mashine ni shilingi ngapi? Dola 200,000, tunachukua tunaleta mnyamani.
Ahmed bwana.
Semaji la kafu bwana.
Kabisa, semaji la kafu hilo.
Bana, huyu beki Ambaye Simba inaonekana wanatoka udenda sana.
Yeah. Che Fondoh Malone. Moja kati ya mabeki wazuri ambao tunao kwenye bara letu la Afrika.
Ni mtu kweli kweli.
Na unaweza ukatazama scout ya Simba imetazama pale. Simba wanahitaji center back. Tumekuwa tunazungumza nadhani. Ofondo ana mkataba mwaka mmoja. Umebakia baina yake na Coton Sport. Na Coton Sport wana dimandi dola 160,000 kwa mujibu wa taarifa nilizokuwa nazo, na Simba wao wako tayari wameofa dola 50,000, kitu ambacho Coton Sport wamefanyaje? Wamekataa. Sasa kama umemsikiliza vizuri Ahmed, ametoa ukweli kupitia mafumbo kwamba okay, tuko sokoni, umekwenda na 500,000 unataka kununua suruali, lazima ujiridhishe kwamba hiyo suruali ina thamani hiyo ya 500,000. Si kama umemuelewa? Yani ametoa information lakini kwa mafumbo, inahitaji akili kubwa kuweza kujua alichokuwa anamaanisha. Ni kweli Simba wanamtaka Che, lakini ni kweli mchezaji ana hiyo thamani? Na kama ana hiyo thamani, Simba wako tayari kuitoa hiyo pesa? Lakini ukweli ni kwamba Simba wanamhitaji na ni center back mzuri kiukweli, anatumia mguu wa kulia. Maybe Simba akifanikiwa kumpata, nategemea wanaweza wakachange pale, Inonga akacheza kama center back wa kushoto and then ye Che akachukua nafasi ya kucheza kama center back wa kulia, kwa sababu ye ni right footed, vitu vyake vingi sana anatumia mguu wa kulia, wa kulia, passing ndefu fupi, ana intercept, na mara nyingi sana si beki ambaye anapenda sana kutumia kasi, kwamba kwenye 1v1 atatumia kasi, hapana.
Wa kushoto, wa kulia, wa kulia.
Mara nyingi sana huwa anamtoa mshambuliaji kutumia mwili wake, toa njiani kidogo na kuwekea mwili.
Yes.
Ukishapoteza tunasema ile balance, yeye anachukua mpira.
Yes.
Beki ambaye ametulia, sio mrefu sana kimo chake, so unaweza ukatazama kwa urefu wanalingana na Inonga, wamelingana na Inonga. Kwa hiyo Simba wanamhitaji, Simba wanamhitaji.
Okay, tarudi kwako Anwar na wewe kama una
Sokoni sasa hivi ili upate kitu kizuri, lazima pesa ikutoke. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, inawezekana ni kitu kizuri na pesa ulionayo ni thamani sawa na unachokiona, lakini sasa hivi watu wanatafuta pesa kwa nguvu. Ukiangalia huyo beki, nimeusoma mahali anahusishwa na klabu ya FC Zurich ya Uswisi.
Ya Uswizi, eh?
Umeona? Sasa inawezekana kweli au si kweli, lakini kumpandisha thamani ni kama deal la Declan Rice lile. Arsenal hela waliokuwa wametoa ni nyingi sana. Kaingia City pale, kaeka bla bla bla. Arsenal katoa nyingi zaidi. Na ukiangalia miaka mitatu nyuma minne, pesa ile ni nyingi sana kwa beki kwa upande wa England. Kwa hiyo unaweza kaona ukiwa desperate ni rahisi sana kutoa pesa. Hata wewe hapo ukiambiwa bwana kibagia kitu kimoja tu. Bana hiyo nipe hivyo hivyo, hata kunegotiate ule utulivu unakuwa hauna. Kwa hiyo ni kweli Simba wanahitaji beki, wanahitaji kujiimarisha kuelekea michuano ya kimataifa. Kwa hiyo lazima pesa itoke.
Lakini kumekuwa kuna kasumba, Simba wana jicho la kuona wachezaji wazuri, lakini wanachelewa kutoa mpunga, afu baadaye majanti wanakuja wanawapitia wachezaji. Zipo scenario zimetoka, scenario imetoka pia ya Aziz Ki, kuna scenario ya Adebayo pia.
Walizidiwa kwenye Azizi Ki walizidiwa kete.
Simba walikuwa wa kwanza pale.
Mazoki.
Mazoki wangeweza kufanya faster wakalipa pesa pale wakawachukua wale wachezaji, lakini baadaye wakadelay, baadaye majanti wanakuja wanamwaga pesa wanawachukua.
Na mwisho wa siku unakuja kuchukua vitu sokoni ambavyo dirisha dogo tu unaanza tena kuwatafutia mkopo.
So alafu pressure inakuwa ni kubwa, unajua. Yani sasa ili kuwaridhisha mashabiki kwamba umefanya usajili, unaenda kuwachukua kina Sawadogo rafiki yangu, kwa sababu umewaahidi watu kwamba okay, nitasajili kiungo mkabaji.
Ila siku sawa dogo,
Sasa ile target ya kwanza umeipoteza, imeenda sehemu kwa sababu umedelay maybe kutoa pesa. Baadaye ili mashabiki wasikuwataki kwamba uliwaahidi na kusajili mchezaji huyo, unaenda kuchukua wachezaji ambao sio tena level ya timu ya Simba. Kwa hiyo nadhani uharaka zaidi unahitajika, yani kwamba okay, target
ila
Wasichungulie sana hela.
yako hivi na hivi, okay, toa si, bana, si bajeti bilioni 24 imetangazwa. Kwani bilioni 24 pale ukitoa dola 160,000 sawa sawa shilingi ngapi?
almost milioni 400,
400. Sasa kwenye bilioni 23 rafiki yangu ukichomoa 400 si unapata center back wa ukweli kama huyo.
Hiyo bilioni 23 ipo au bilioni 23 ndo kila kitu ambacho ni bajeti nzima?
Si kuna bajeti ya usajili na si kuna pesa pia inakuja ya rafiki yangu ya nani ya bilioni 5 inakuja kutoka nani ya Super League.
Sasa bajeti ya usajili sio bilioni 23. Ukifanya hivyo kuna vitu vingi vya kufanya kwenye club.
Kwani bajeti ya usajili wamepanga shilingi ngapi?
Sijajua.
Lakini zaidi ya bilioni 2 pesa ya usajili ni zaidi ya bilioni 2 hiyo bajeti ya Simba. Sasa kwenye hiyo bilioni 2 tuseme mpaka bilioni 3 unahitaji kusajili wachezaji wangapi? Kwa sababu hichi kikosi cha Simba hata ukipata wachezaji wenye quality 4 mpaka 5 wanatosha.
Mnatoboa.
Hauhitaji kusajili wachezaji 10. Chukua wachezaji kidogo 4 mpaka 5.
Ila mimi
Au chukua 4 wa kigeni, chukua na loko 3, si ndio? Sasa hiyo bilioni 3 rafiki yangu haitoshi.
nawaza kitu kimoja tu. Siku Sawadogo akageuza meza hizi. Sansi tutamweka wapi?
Nani?
Sawadogo kageuza meza, kaanza kuupiga mwingi.
Sio akiupiga, sisi tunajaji kitu ambacho kipo sasa hivi, hatukioni sasa hivi.
Tunakiona kama Lomalisa vile.
Sasa hivi hatukioni. Wewe nenda kaulize mashabiki wa Simba sasa hivi. Waulize tu mashabiki wa Simba juu ya Sawadogo.
Hana mnaye na hamna, hakuna thank you ambayo naisubiri kama ya Sawadogo.
Kama ya Sawadogo.
Na mimi nilishasema kutumia vipaza hivi.
Kwa hiyo
Thank you ya Sawadogo hatutoiona msimu huu wala Dumbia, kwa sababu wale wameingia dirisha dogo. Kuvunja mkataba wale watu pesa yake, ni bora uende kaongezee ukachukue beki mwingine ulete.
nataka kusema Sawadogo bado yupo yupo zake.